الله أكبر. أم الدنيا كمن وأكتر، لو قلت وصفها أنا مش حنصفها وأكفيها. الله الله.
Leo tuko katika masala ya an-nuzul. An-nuzul dhati hakuna katika Qur'an wala katika Sunna. Je, hili suala wamelipata wapi? Wamelipata kwa mashehe wao, na hatutaki kusema mengi, twasema tu ya kuwa mashehe wao wamekosa na wao wako katika hayo makosa, na makosa kama haya ni makubwa. Mungu atusamehe na makosa tunayoyafanya, lakini makosa ya katika tauhidullah, kumfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe, ni makosa makubwa sana. Nasalu lahum alhidayah inshallah. Kama tulivyoona leo hakika wa nuzul ya kuwa ni mustahil Mwenyezi Mungu kuteremka. Dhati ya Mwenyezi Mungu ni haqiqatullah, ni haqiqatuhu, hakika yake. Anayejua hakika yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayasalunaka 'anir ruhi, swala hilo limekuja, qul ruh. Nani anayejua hakika ya roho? Si sote tunajua kuna roho. Kuna mtu anashaka na roho hapa? Je, hakika yake ni ipi? Ikiwa roho ambayo kwamba inayokufanya wewe uishi, uwe hai, huijui, utamjua Mwenyezi Mungu? Al-ajzu an daraki al-idraki idrak, kushindwa na kumjua Mwenyezi Mungu ndio kujua. Kushindwa kumjua Mwenyezi Mungu, dhati ya Mwenyezi Mungu ndio kujua. Na ukitaka ni lazima umjue Mwenyezi Mungu yuko vipi, ushatoka katika Uislamu. Nani katika sisi anajua umbo la malakul maut? Tunajua? Nani anayejua uhakika wa pepo? Tumetajiwa kule pia kuna anhar, sio? Je, twajua uhakika wa anhar za huko? Kwa hivyo kutojua hakika ya Mwenyezi Mungu ndio kujua. Mal farqu baina ruhi wal qalbi? Suala hapo, mal farqu baina alqalbi wal qalbi? Hata moyo kuna tofauti. Kuna moyo huu uliopo kifuani hapa, eh? Kuna na moyo tuambiwa innaha la ta'mal absar walakin. Sasa moyo huu ulioko kifuani ni upi? Je, huu moyo ulioko kifuani una mato? Mwarabu akwambia tafakkar biaqlik wala tatafakkar biqalbik, fakir biaqlak kwa lugha ya kienyeji, wala tafakir biqalbak. Je, moyo wafikiri? Moyo kazi yake kupump nini?
Damu katika mishipa, katika mwili. Sasa kalbi ile ndio kalbi hii, je, na roho ile ndio roho hii? Sasa roho hapa ni kitu chochote ambacho kwamba ni shafafu, kitu chepesi, watu huita roho Waarabu. Jawun ruhani, ay jawun latifun yusiluka ila Allah. Ha? Watu wakiingia kwenye dhikr akwambia aishu fi jawin ruhaniyin, jau ya kiroho. Sasa kuna hii arruhu alhafidha ambayo kwamba inayozuilia mwili wako si nini, usiharibike. Tuona mtu roho ikimtoka tu, ukikaa siku mbili waanza nini? Anza kuharibika. Hii ni roho. Na kuna ile roho ambayo kwamba haiwezi kuelezwa, hakuna matamko ya kuieleza roho kama hiyo. Kama namna kuna moyo ulioko kifuani na kuna moyo ambao kwamba hatuwezi kuueleza. Tumeelewana? Ni sasa hapo kuna maana mawili. Kuna moyo huu ndio iko wazi, kuna na maana ya moyo wa kimaana. Kuna qalbun hisiyun wa qalbun ma'nawiyun. Idha saluhat saluha aljasadu kullu. Ni kweli moyo ukitengenea mwili wote utatengenea. Tukija kwenye maana ya hisi, ni kweli kama hakuna moyo, moyo una matatizo, wewe mwili wako wote utakuwa kwenye matatizo. Hakuna salaha ya jasad bila qalbi. Kisha kuna na ile moyo wa kimaana, nao pia ukiharibika umeharibikiwa na dini. Hizo mkitaka zitakuja darsa siku za usoni, mjue ile darsa. Hata an-nafs, nafsi ziko ngapi?
Mwenyezi Mungu ni kadiru, kumweza, kaif, kwa dhati yake.
Asiweze kuteremka, sio? Mwenyezi Mungu wajaa rabbuka, tumesema wajaa amru rabbika wal malaku. Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila kitu. Mwenyezi Mungu aweza kila kitu. Je, Mwenyezi Mungu aweza kumtengeneza Mungu mwingine? Kuna mashia ya kufanya mambo, kuna na mashia ya kujifanya yeye. Tuelewane vizuri. Mwenyezi Mungu yafalu ma yasha. Na kuna suala hapa lanasibishwa na watu wengi, lanasibishwa na tabiina, ya kuwa mmoja aliuliza, vipi Mwenyezi Mungu atateremka? Mwenyezi Mungu hawezi kuteremka. Yule akamwambia, lakini mimi naamini Mwenyezi Mungu aweza kufanya atakalo. Riwaya hii ina iftirabu, imenasibishwa na fulani na fulani na fulani, hatujui huyo fulani yupi ndo wa sahihi, lakini inna Allaha yafalu ma yashau, mashia ya Mwenyezi Mungu kwa kufanya chochote katika ulimwengu. Lakini hili si suala la kufanya vitu, la yeye mwenyewe. Kuteremka ni kuteremka yeye, sio kuteremsha. Mashia ya Mwenyezi Mungu aweza kuteremsha yoyote, aweza kuteremsha chochote. Hii hakina shaka bila Waislamu.
Lakini yeye mwenyewe kuteremka, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu hana jismu. Sasa hii yafalu ma yashau ni kharij, sio yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kuna mambo tuambiwa kuna asifatul mustahila, sio kama yule mmoja aliyesema katika hawa viongozi wao wanaosema lau kama Mwenyezi Mungu ataka lastaqarra ala janahi ba'udha, lau Mwenyezi Mungu ataka aweza kutua kwenye ubawa wa mbu. Subhanallah. Sijui tumeelewana hapa? Tumeelewa ndugu yangu? Mashia yake Mwenyezi Mungu aweza kufanya atakalo, lakini mashia yake Mwenyezi Mungu ni kuwa yeye si umbo. Madamu si umbo hateremki, na hana haja ya kuteremka ndio afanye. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu, tena amri ya Mwenyezi Mungu, innama amruhu. Muona hapa? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu si kwa leo kama wewe leo uko Gede, kesho uko Watamu, kesho kutwa uko Mayungu. Dhati tumesema hatujui dhati ya Mwenyezi Mungu, ni hakika ya Mwenyezi Mungu, lakini tunachojua sisi Waislamu wajua ya kuwa Mwenyezi Mungu hana umbo, laisa kamithlihi shay. Ukisema ana umbo, kuna na watu wengine wana umbo, atakuwa amefanana na wenye umbo. Kwa hivyo hii aya imefunga laisa kamithlihi shay'un, na kila mwijua hapa kazi yake, sio imefunga kabisa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mwenyewe hana umbo, na vinavyoteremka ni vyenye umbo, na vinavyoteremka ni vyenye kuhitaji kuteremka. Wallahu ghaniyun anil alamin. Tumeelewana? Usije ukasawirisha mimi nina dhati, dhati yangu yatembea, yateremka, ya nini? Mwenyezi Mungu hana dhati, na wala Mwenyezi Mungu si mwenye kuumba dhati nyingine ikawa ni Mungu, ikawa dhati hiyo nyingine ya Mungu ina mwili ndio iteremke. Yafalu ma yashau wa yakhtar, kwa viumbe vyake. Mashia hii ni mashia ya viumbe yake yeye kwa viumbe vyake. Ni makosa kusema Allahu istawa ala arshihi bidhatihi. Tena wacha mimi, Al-Imamu Dhahabi ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, tena mwanafunzi wake aliyemtetea kwa mengi, asema hii kalimatu dhati haikubaliki. Kwa hivyo mwanafunzi mkubwa wa Ibn Taymiyyah, na ukienda ukimwona Al-Imamu Dhahabi alivyomsifu Ibn Taymiyyah utajua kweli ni mwanafunzi wake wa nguvu, lakini hii bidhati hii ameikataa kabisa. Allahu mustawin ala arshihi bidhatihi, hakuna hiyo, ni tajsim 100%. Dhati hapa inapendelea, anaibakia ni yeye Mwenyezi Mungu. Kullu man alaiha fan, kila kilioko katika dunia kitatoweka ila dhati ya Mwenyezi Mungu, ila yeye Mwenyezi Mungu. Yani jaa fulanun bidhatihi, yani yeye mwenyewe. Waarabu wa tafsiri hivyo, jaa bidhati, sikuwa amekuja ameibeba dhati yake kwenye mkono, yani iwe ni yeye kuna na kitu amekileta. Jaa bidhatihi ai binafsihi, Yeye mwenyewe nafsi pia hiyo binafsi, usije ukaona nafsi ni hii nafsi inazungumzwa, yani yeye mwenyewe. Na najua yaliyoko ndani yangu, sijui yaliyoko ndani yako. Yani yeye ayajua alionayo, lakini hajui alionayo Mwenyezi Mungu. Hata hizi ndani nini, utaona hizi ni lugha zatumika tu, lakini Mwenyezi Mungu hana ndani na nje. Mwenyezi Mungu si mujawaf, kuna nje na ndani, lakini ni lugha tunatumia. Mimi sijui ndani yako, yani sijui ulicho nacho, sijui wewe bwana, katika mawazo yako kuna nini ndani ya mawazo, ndani ya mawazo yako kuna nini? Mawazo yana ndani. Ni lugha tu ambayo kwamba lugha za taabiri hizo. Mwenyezi Mungu tunajua ana dhati sisi, lakini dhati ni ipi ya Mwenyezi Mungu? Hatujui hakika ya dhati, lakini tunachojua ya kwa hiyo dhati ya Mwenyezi Mungu si jismu. Dhati ya Mwenyezi Mungu ni hakika ya Mwenyezi Mungu, na hajui hakika ya Mwenyezi Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi tunachojua tuna hakika nacho, Mwenyezi Mungu si mwili, Mwenyezi Mungu si umbo.
Allah ni mkubwa kuliko kila kitu. Sasa mbona anakaa kwenye arshi? Kwa hiyo yategemea arshi?
Hilo ndio shukran jazilan, shukran jazilan. Hilo ni jawabu moja zuri sana, amelijibu mwenyewe. Wewe huwezi kuketi kwenye kiti ila uwe wewe ni mdogo kuliko kiti, au uwe ni sawa na kiti, au sio? Au ukikaa kiti kikiwa ni kidogo, utaambiwa umeketi nusu, nusu yako itakuwa iko nje.